Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, imebaki miezi minne na siku kadhaa tu kufikia tarehe 25 Oktoba ambapo taifa la Tanzania litashuhudia uchaguzi mkuu kwa mara nyingine. Uchaguzi huu unahusisha madiwani, wabunge pamoja na rais. Sasa kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kuna kila dalili kwamba Tundu Antipas Lissu ndiye atakayepeperusha bendera ya chama hicho kupambana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Lissu kama ndivyo itakavyokuwa, atakuwa na kibarua kigumu kupambana na John Pombe Magufuli ambaye katika kipindi cha utawala wake dalili zinaonyesha kwamba anapendwa sana na Watanzania. Ni kweli kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiyafanya, kudili na mafisadi, masuala ya rushwa, lakini vile vile kuwa mkali pale watendaji wake wanapokuwa wazembe serikalini, na zaidi amejizolea umaarufu katika mapambano dhidi ya corona. Lissu naye ni maarufu katika kuchangia hoja, lakini vile vile amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi mnakumbuka tukio lake ambalo lilitokea mwaka 2017 kwa kushambuliwa na risasi na hivyo akaanza kutibiwa Kenya, Dodoma pale General, akaenda Kenya na sasa hivi yuko huko Belgiji, ameshamaliza matibabu lakini hajarejea nchini. Sasa dalili zinaonyesha kwamba muda wote kuanzia sasa Tundu Lissu atarejea nchini, kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA pamoja na wanaharakati wao wameanza kuandika issues zinazoashiria Lissu kurejea. Kwa mfano, nitakuonyesha posti hiyo yenye picha hiyo iliyowekwa kwenye mtandao wa CHADEMA Tanzania, wakionyesha kwamba kamanda anarejea, tukutane Oktoba 2020. Kamanda anarejea, tukutane Oktoba 2020. Chadema wameanza kuweka hivyo. Lakini nyingine kwenye huo huo mtandao wameweka logo za CHADEMA, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Unaona bwana, ngoja nikusomee vizuri. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Bawacha, Baraza la Wanawake CHADEMA mkoa wa Dodoma, Game Charger, alafu welcome back home our next president Lissu mbeba maono, alafu Mheshimiwa Tundu Lissu makamu mwenyekiti CHADEMA Bara. Unaona? Kwa hiyo ukioanisha tweet ile au ukioanisha taarifa ile ya kwanza tukutane Oktoba, ukioanisha na hii our next president, maana yake kwamba rais wetu ajaye, sio? Kuna kila dalili kwamba Tundu Lissu atapambana na Rais Magufuli katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Mwingine alionyesha dalili kwamba Tundu Lissu atarejea nchini ni pamoja na meya wa Ubungo Dar es Salaam, huyu anaitwa Boniface Jacob. Anasema welcome back home the game charger, kwamba welcome back home the game charger, akiwa anamkaribisha Tundu Lissu namna hiyo nyumbani na kuweka picha yake hiyo akiwa na tabasamu. Dalili nyingine zinazoonyesha wazi kwamba taarifa za chini chini ndani ya CHADEMA ndiye atakayegombea urais, kwa maana ya Tundu Lissu ndiye ambaye atakayepeperusha bendera ya CHADEMA. Sitaki tuingie ndani kwa sababu haijawa ni taarifa official, lakini kuna hizo fununu za chini chini ambazo zinaonyesha kwamba yes, ndiye ambaye atasimama. Na nikirudisha kumbukumbu nyuma kidogo, Tundu Lissu mwenyewe aliwahi kutangaza nia ya kwamba yuko tayari kugombea urais endapo chama chake na vyama vile vingine vya upinzani kama vitaungana na vikampa ridhaa ya kugombea urais, basi yeye atagombea. Na ni wazi kwamba kusema ukweli ana kibarua kigumu sana kama atagombea, kwa sababu Rais Magufuli bwana, kwa uchunguzi wa data tu unaonyesha kwamba Watanzania wanamkubali kwa asilimia nyingi sana sana sana, kulingana na mambo ambayo ameyafanya zaidi. Wengi wamemtizama kwa namna ambavyo ameshughulika na mapambano dhidi ya corona. Taifa na dunia nzima walikuwa wanaangalia jamaa anazungumza kitu gani, unaona. Alafu kuna issue nyingine za kimaendeleo, kwa mfano flyover ya Ubungo pale, unaona bwana, imeanza kutumika kwa wale wanatoka Kimara kwenda Posta, kwenda Posta kwenda Kimara na kutoka nje kidogo imeanza kutumika. Imebaki hii moja ya kutoka Mwenge kwenda wapi Tabata, Buguruni huko na kuendelea. Kwa hivyo kuna mambo, hiyo ni sample tu. Kuna miradi mikubwa ambayo ameifanya, bwawa la Nyerere lile la umeme, unaona bwana, reli, barabara. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kiukweli vinafanya Rais Magufuli asiwe na kibarua kigumu sana kupambana na Lissu. Lakini Lissu naye pengine ana ile kushambuliwa, atapata huruma ya wananchi au ni vipi, lakini naye pia ni mbobezi kwenye anga za kuweka hoja mezani. Unajua bwana, ni mzuri kwenye hilo eneo. Lakini kingine ni kwamba amekuwa mkosoaji mkubwa wa Rais Magufuli hasa katika utawala wake huu. Kwa hiyo tuwaachie wanasiasa waendelee na siasa zao, lakini nataka nikwambie pamoja na hayo yote, taarifa nyingine kutoka humo upinzani ni kwamba chama cha ACT Wazalendo pamoja na CHADEMA wameonyesha nia ya kuungana pamoja na kushirikiana ili kumkabili Rais Daktari John Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu ujao. Kuna kila dalili za ushahidi wa mazingira kwamba CHADEMA ambacho kwa sasa ndicho chama kikuu cha upinzani nchini kitaingia kwenye uchaguzi huo kikiwa kimejiunga na ushirikiano dhidi ya chama cha ACT Wazalendo. Uchaguzi mkuu wa urais wa bunge na madiwani nchini Tanzania umepangwa kufanyika tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ZITTO Kabwe amethibitisha hayo katika ukurasa wake wa kijamii wa Twitter, ambapo Twitter yake ndefu kidogo ameandika kwamba tunahitaji umoja madhubuti wa vyama viwili tu. Sasa katika tweet ya ZITTO ameandika kwamba nawasubiri kwa hamu sana, siku 70 wataziona, miaka 5 wataongelea vitu, tutazungumza na watu kuhusu maisha yao. Ninamuomba sana Mungu kwanza atupe uhai na pili atuondolee ubinafsi tuweze kuweka nchi mbele. Tunahitaji umoja madhubuti wa vyama viwili tu. ZITTO anasema na wasubiri kwa hamu sana, siku 70 wataziona miaka 5. Wataongelea vitu, watazungumza na watu kuhusu maisha yao. Na muomba sana Mungu kwanza atupe uhai na pili atuondolee ubinafsi tuweze kuweka nchi mbele. Na wasubiri kwa hamu sana, siku 70 wataziona, miaka 5 wataongelea vitu, tutazungumza na watu kuhusu maisha yao. Namuomba sana Mungu kwanza atupe uhai na pili atuondolee ubinafsi tuweze kuweka nchi mbele. Tunahitaji umoja madhubuti wa vyama viwili tu. Kauli ya ZITTO imetafsiriwa na wachambuzi wa masuala ya siasa kuwa vyama hivyo viwili havitaki kushirikiana na vyama vingine takribani 16 vilivyosalia. Unaona bwana eh? Na ACT Wazalendo ni moja ya vyama vyenye nguvu nchini kwa sasa, ndiyo chama kiongozi miongoni mwa vyama vya upinzani vyenye nguvu upande wa Tanzania Zanzibar. Nguvu ya chama hicho visiwani Zanzibar imetokana na kujiunga kwa waliokuwa viongozi waandamizi wa chama cha CUF wakiongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa sasa Maalim Seif ndiye mwenyekiti wa ACT Wazalendo, na kabla baada ya kujiunga na chama chake kipya alikuwa katibu mkuu wa CUF. Katika uchaguzi wa Oktoba 2015 vyama vinne vya upinzani vilishirikiana kupitisha jumuiko lililopewa jina la Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Ushirikiano huo ulianzia kwenye bunge maalum la katiba Oktoba 14, 2014. UKAWA uliundwa na vyama vya NCCR Mageuzi, alafu NLD, chama cha wananchi CUF na CHADEMA. Ushirikiano huo ulihusisha pamoja na kusimamisha mgombea mmoja wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge mmoja kwa kila jimbo, diwani kwenye kata au na rais wa Zanzibar. Katika nafasi ya urais wa muungano, CHADEMA ndicho kilichopewa nafasi ya kusimamisha mgombea, ambako waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa ndiye aliyepewa jukumu la kupeperusha bendera, huku Maalim Seif akisimama upande wa Zanzibar. Hata hivyo, katika baadhi ya majimbo ushirikiano huo ulivurugika kufuatia baadhi ya vyama kuweka wagombea kinyume na makubaliano ya ushirikiano. Miongoni mwa majimbo ambayo ushirikiano ulivunjika na hivyo kuathiri ushirikiano huo ni Segerea ilipo manispaa Ilala mkoani Dar es Salaam. Taarifa zinasema katika jimbo hilo Anatropia Theonest akiwa na baraka za baadhi ya viongozi wake waandamizi wa CHADEMA aliendelea kupeperusha bendera za chama chake licha ya jimbo hilo kuwa na mgombea wa CUF Julius Mtatiro. Mwingiliano huo wa mgombea wa UKAWA ndio ulioibua mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Bonnah Kaluwa kuibuka mshindi. Katika uchaguzi huo Anatropia alipata kura 49,000, Mtatiro alipata kura 75,000 huku Bonnah akipata kura 94,000. Wagombea hao wawili wa upinzani Mtatiro na Anatropia walipata takriban kura 124,024. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.